Una tatizo gani? Mbona unapiga miayo sana? Yaani mwanangu Derrick, acha tu kabisa. Sielewi hata nimepatwa na nini asubuhi yote hii. Mwili umechoka kuliko kawaida. Nimeamka yani sina hata nguvu. Ndio maana napiga miayo. Ndio maana nimesema nipumzike hapa kidogo, nione hali yangu itakuwa vipi. Sio kawaida yangu kabisa. Yaani nimechoka mno. Aisee, pole sana mama. Inawezekana labda jana ulifanya kazi nyingi sana. Inabidi mama uwe unapumzika, usiwe unajihusisha na kazi nyingi sana. Tunaye dada Chausiku anatusaidia. Na mimi pia nitasaidia baadhi ya kazi. Upumzishe mwili wako mama. Unajua wewe ni mtu mzima. Mwili wako hauhitaji kufanya kazi mingi tena. Sawa mama, usiwe unafanya kazi nyingi mimi nikiwepo mama. Nadhani mwanangu kuna kazi ambayo nimefanya imenichosha? Hapana, mimi tu sielewi huu mwili leo umepatwa na nini. Jana nilishinda chumbani kwangu siku nzima, nikiwa tu nasoma kitabu changu. Baadaye nikakaa kwenye kompyuta, wala sikuchoka. Lakini nashangaa nimeamka nimechoka. Labda ni homa ambayo inanijia, ndio maana nimeanza kuchoka. Sielewi kabisa. Ila asante mwanangu, unaonekana unanijali sana mwanangu. Da, pole sana mama. Sasa ni kitu gani ambacho kitakuwa kimekuchosha labda? Inabidi basi upumzike mapema mchana mama. Maana hiyo hali sio nzuri kabisa, kama unasema unavyojisikia kuchoka. Da, kazi kweli kweli. Dada Chausiku, leo mama anaonekana mchovu sana. Sasa inabidi unapoandaa chakula cha mchana, uandae mapema ili aweze kupata muda apumzike mchana. Unajua tena utu uzima, anaonekana amechoka sana. Inabidi ufanye hivyo, sawa? Kwani wewe Derrick, acha nikuulize. Kwani mama yako amefanya shughuli gani amechoka asubuhi alivyoamka? Mimi sielewi amefanya kazi gani. Anaonekana tu amechoka. Pia anasema ni kweli amechoka. Maana anataka awahi kupumzika mchana. Sielewi amefanya kazi gani. Wewe fanya tu hivyo. Sawa, hakuna shida. Nitajitahidi kuandaa mapema ili mama apumzike. Poa basi dada Chausiku, mimi nitakuwa chumbani najisomea, maana wiki hii tuna mitihani. Sawa, wewe nenda tu kajisomee mdogo wangu, maana shule ndo kila kitu, si unajua tena. Chakula kikiwa tayari nitakushtua pia. Asante dada Chausiku. Haki ya Mungu. Ndo kwanza hilo ni trailer, movie yenyewe bado. Mtanikoma nyumba hii na bado. Maana nimeamua tu kuanza na huyo cha mdomo mdomo. Atanikoma nakwambia. Sasa kitakachofuata ni nyumba nzima. Mpaka huyu Derrick anayejishaua ho, mama amechoka, muandalie chakula mapema, utadhani yeye ndo kaniajiri hapa. Wote nitawaonyesha adabu. Sitaki mtu anipelekeshe kabisa. Anipangie majukumu. Subiri. Dawa yenu iko jikoni. Yaani mpaka baba mwenye nyumba naye atakiona. Mpaka na huyo mtoto wale kwa huko sijui chuo sijui shule wapi huko. Akirudi naye atakutana na yaani na vimbwanga vyangu yani. Najipanga taratibu, mtoto kimya, hamna mtu atakaye kuja kugundua kama ni mimi ndio ninayewafanyia hivyo. Si hawanijui. Aise, muda unaenda. Dereva, naomba ongeze spidi tafadhali. Mwenzio nachelewa kazini. Yaani wenzangu wameshatoka, mimi nitakiwa niingie shift badala yao. Sasa mimi bado nipo njiani. Si unajua tena nitasemwa na bosi wangu. Fanya haraka, ongeza yani spidi jamani, fanya haraka. Sawa mama, acha niongeze spidi kidogo. Hey, jirani, mama Mwajuma, umejuaje leo niko huku? Mimi nakuaga kule mapokezi siku zote. Leo umejuaje niko ofisi hii hapa? Yaani wewe Asha, unavyoshangaa utadhani hamna mtu ambaye anaijua hii ofisi. Mimi nimefika pale mapokezi nikakuulizia sijakuona. Wakaniambia upo ofisi hii huku, ndio maana nimekuja direct. Na shida na wewe, leo sijaja kwa ajili ya kutibiwa eti.
Haya, shida gani hiyo sasa asubuhi asubuhi? Kama sio ugonjwa ni kitu gani? Nilikuwa nakwambiaje shoga yangu, baada ya kazi leo jioni ukitoka, tukutane sehemu fulani hivi tukapate moja baridi moja moto. Alafu kuna issue nataka nikwambie ya muhimu eti. Nataka kukwambia kwenye simu, ndio maana nataka tukae sehemu tuongee. Au unasemaje? Vipi ratiba yako itaruhusu? Wow, nimefurahi sana lakini shoga yangu. Yaani leo tuna semina wenzio, tunasafiri kikazi. Kwa hiyo kwa leo sitaweza shoga yangu, nitakuangusha. Kama sio ya haraka sana itabidi tu usubiri mpaka nirudi. Tuna semina ya siku 3 mwenzio hapa ofisini. Kwa hiyo sitakuwepo leo. Tufanye siku nyingine, si ndio? Kama ndio hivyo una semina ya kikazi itabidi tu niahirishe. Tufanye siku nyingine mpaka utakaporudi. Basi utanijulisha ukirudi eti. Maana na wewe unaweza ukarudi tu usiku usiku hata usiniambie ukaingia ndani kwako. Utanipigia basi hata simu ukirudi ili tuweze kupanga tena siku nyingine. Ngoja basi niende maana nilipita tu hapa mara moja nikasema acha nikwambie tu kabisa niweze kwenda kwenye mishemishe zangu nao. Kwaheri jamani, kwaheri basi Asha. Hakuna shida shoga yangu, nitakupigia nikirudi. Basi na wewe endelea na mishe zako. Uwe na kazi njema. Acha mimi nifanye shughuli zangu za leo. Habari kwa ufupi. Ajali mbaya imetokea leo jioni katika eneo la Science iliyohusisha gari iliyokuwa imebeba wafanyakazi wa hospitali ya St. Lucia iliyopo Sinza. Ajali hiyo imetokea baada ya lori kugongana na hiyo gari iliyobeba hao wafanyakazi. Katika ajali hiyo watu 10 wamejeruhiwa na 5 wamefariki papo hapo. Majeruhi wamepelekwa katika hospitali ya Lugalo. Alisikia tangazo hili aweze kumfikishia na mwingine. Mwisho wa habari kwa ufupi.